Course ni RSL na leo ndio imekuwa tamati, I mean final, na nipo na mheshimiwa meya wa jiji la Dar es Salaam, na hapa kulikuwa na utulivu kabisa kwa sababu mwenye daa yake alikuwa maeneo haya, Nurdin Bilali Juma almaarufu kama Shetta, lakini unaweza kumuita Baba Kaila. Ni lipi sana sana unalikubali hapo? Tubaki sawa, kwa kuwa mheshimiwa sasa hivi tubaki na Nurdin. So far umeonaje tournament ya RSL ukiwa kama moja ya wadau?
Vibing, bro, vibing, yani vitu ambavyo mtu kama sio mpenzi wa mpira wa kikapu unaweza ukawa nje ukawa uelewe, lakini ukikaa hapa unaona ni jinsi gani watu wana vipaji, unaona ni jinsi gani jiji la Dar es Salaam vipaji na hela nyingi vipo ambavyo inahitaji tu push na kutangazwa sana. Wazungu wanakuambia it's not about selling, it's about awareness. People they have to be aware na kitu ambacho kipo na kikaweza kuuzika baadaye, hata mtu akiwa anafikiria, kwa sababu tumeona makelele yamekuwa yamepigwa pigwa kuhusiana na mchezo huu wa kikapu, lakini naona sasa hivi ipo haja ya kuunganisha nguvu, na umeona wizara iko hapa kwa maana ya serikali, jiji la Dar es Salaam, serikali iko hapa, lakini na wadau mbalimbali kutoka private sectors wako hapa kuhakikisha kwamba wanaupa nguvu. Tournament hii ilikuwa noma, mimi nimeenjoy sana, nimeenjoy sana bro.
So far walisema kibunda hapa kinatolewa live kabisa. Hebu waambie watu ni kwe.
Kibunda mimi nilikuwa natoa, mimi katika watu ambao wanashika mabegi, wanameshika si naitwa mabegi vijana, si ndio? Kwamba begi limetoka hapa hapa, hamna story, umeelewa bwana. Lakini kitu ambacho nikipenda ni kwa maana ya serikali kupitia wizara, na mimi niliahidi, of course kesho zinatimiza kuwapa baskeli zile wheelchair. Lakini nimeona pia mwakilishi kutoka wizara aliahidi milioni 5 imetoka hapa hapa, ambapo sasa wale walikuwa hawapo katika ile budget ya ratiba ya kupata hizi zawadi. Lakini nitaka nikwambie kwamba sisi kama jiji la Dar es Salaam tutahakikisha kusupport vijana, lakini kusupport makundi maalum kama ile wheelchair team. Imenifurahisha sana na nilitamani nifika hapa mechi yao ishachezwa, lakini nitamani kuona jinsi gani wanacheza. Kwa hiyo nitafuatilia na nitahakikisha tunawaunga mkono.
Jambo ambalo nilikusikia umelisema hapa ni kwamba kutokana na kimo chako wewe basket kidogo imekaa pembeni, lakini umemwona MVP pale bwana Omari.
Noma, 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 noma. Yule kipaji kingine. Alikuwa natania, nimeona watu wengi ambao wenye sio warefu sana na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni sasa ile wanasema kama hujaenda madrasa au hujaenda church, basi sauti utakuwa una nzuri. Kuna watu wako hawajagusa huko alafu wanaimba. Ndio ile kwamba sio mrefu sana, mfupi, lakini ndio MVP amepatikana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli ukija katika michezo kama hii ya basket unaweza kuona maajabu, kwa sababu kila mtu anaamini mtu mrefu ndo anaweza kucheza basketball. Lakini umeona watu ambao walikuwa wanaongoza hapo kwa kufunga, kwa kushinda ni wafupi.
Omari.
Kwa hiyo wafupi oye.
So far TBC2 tukupe hongera, ameni kongole kwa position ambayo uko nayo sasa hivi. Jukumu lako la kwanza kabisa baada ya kupata ule uteuzi ni kitu gani ambacho ulisema bwana, mimi kwa Dar es Salaam, kwa kuwa wewe umekaa Dar es Salaam kwa muda mrefu sana, nitaanza nacho na umefanikiwa?
Kwanza nitambue juhudi za viongozi wote ambao wamepita katika jiji la Dar es Salaam kwamba ni kazi nzuri imefanywa na serikali inayoongozwa na viongozi mbalimbali, lakini tutambue uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa imefanyika, na mimi nimeshika kijiti kutoka kwa mwenzangu kama meya wa jiji la Dar es Salaam. Nitambue previous mayor amefanya kazi nzuri, lakini na mimi nina zile legacy goal ambazo natamani tafanya vitu vingi, lakini mimi natamani kwanza, sisi ni vijana. Dar es Salaam asilimia 65 ni vijana. Kwa hiyo to create job opportunity at least ndani ya miaka 5 hata vijana 300,000 ambao ukiangalia ni zaidi ya asilimia inafika katika asilimia 50 kwenye uongozi wangu, nikiwepo mimi nikiwa nimesaidia vijana 300,000 kupata ajira, jambo zuri sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeanza nacho. Tuna vyanzo mbalimbali, tuna stakeholders ambao tunafanya nao kazi, lakini sisi kama halmashauri ya jiji tuna asilimia 10 za fedha ambazo za mapato tunaokusanya. Asilimia 4 ni za vijana, asilimia 4 za wakina mama na asilimia 4, amini 2 ni za Watu wenye uhitaji maalum, na ndio maana umeona nimefurahi sana hapa. Hii yote inaingia katika ajenda zetu, tahakikisha tunawasaidia katika kila makundi kuweza ku move na wao kuhakikisha wanapata ugali wao kila siku kwa kujiajiri na mambo mengine, lakini kushirikiana na ku create awareness, kwa sababu fedha hizi pia tunazozitoa watu wengi wanaamini kwamba fedha ya serikali unaweza ukachukua na usirudishe. Kwa sasa tunashirikiana na watu kuhakikisha kwamba tuna change mindset zao kwamba unapochukua rudisha ili mtu mwingine aweze kupata, ili mambo yaweze kwenda. Kwa katika hiyo reform kuna changamoto za hapa na pale, lakini tutazikabili, tutaweza kuweka utaratibu sawa ili mradi lile legacy goal ya kwamba ajira 300,000 kwa vijana ziwepo. Lakini clean city, umeelewa, jiji la Dar es Salaam ndio kioo cha nchi yetu, lazima jiji liwe safi. Na sasa hivi tumeona juzi nilikuwa katika mkutano wa climate change, tunaangalia zile taka ngumu tuweze kuzi recycle ziweze kutengeneza nishati ya umeme, mbolea, vyakula vya wanyama na vitu kama hivyo, na ajira hapo hapo zinatokea.
Recycle. Na ndo ajira zinatokea.
Kwa hiyo tuna mambo mengi tunaweza kufanya, lakini jiji ambalo liko secure, jiji ambalo lina mwanga, lina mataa, jiji safi. Nilikuwa Addis juzi, nimeona transformation kubwa imefanyika na ndani ya miaka 5 6 ndio imefanyika. Why not us? Kwa Dar es Salaam inaenda kufanya vizuri. Nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini vijana kwamba damu zetu zinachangamka, lakini akili zetu pia na ufahamu upo, na tunaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tutaifuata ilani, ilani inatuelekeza vitu vingi. Kwa hiyo ni dira yetu, tutafuata, tutahakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa vizuri, mambo yanaenda vizuri na jiji, wananchi wana enjoy jiji lao kama hivyo. Umeona michezo iendelee.
Na night kali kabisa.
Nimepata hapa hoja ya uwanja, tutazifanyia kazi.
Security ya kutosha.
Tuko na wizara, waziri wetu katika wizara hii Paul Makonda yuko vizuri, naibu waziri yuko vizuri, Gerson Msigwa katibu mkuu mtendaji yuko vizuri, na sisi wana Dar es Salaam vijana tuko vizuri. Kwa hiyo jiji la Dar es Salaam linaenda kuchangamka.